Neno la Mungu. Sitaki kuzungumza neno langu. Nataka kuzungumza kile ambacho Mungu ameweka katika roho yangu, kile ambacho nimetafakari katika moyo wangu. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Na ningependa kusoma mistari miwili. Kwanza nitasoma kutoka kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza ambao unasema, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you." Nitasoma pia kutoka kwenye kitabu cha Esther, Esther 4, Esther 4, verses 13 and 14. Lakini nitatilia mkazo mstari wa 14. Then Mordecai commanded to answer Esther, "Think not with thyself that thou shalt escape in the king's house more than all the Jews." I am more interested in verse 14. For if thou altogether holdest, na hii Biblia ni gani, thy peace at this time, then shall their enlargement and deliverance arise to the Jews from another place. But thou and thy father's house shall be destroyed. And who knows whether thou art come to the kingdom for such a time as this. So, kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba it is time. It is time. Ningependa uangalie jirani aliye karibu na wewe ndani ya macho yake, ndani ya macho yake, wale hawaangaliani ndani ya macho, ndani ya mboni za macho yake, na umwambie it is time. Ningependa umwambie wakati ni sasa. Mwambie kwa sauti, wakati ni sasa. Na kama si sasa, ni sasa hivi. Hallelujah. As a little and a short background of Isaiah 60. Nitazungumza sana kuhusu Isaiah 60, 1 and 2, ambayo ndio theme ya wamama mwaka huu. Na nitazungumza zaidi kuhusu kitabu kizima cha Esther. My pastor once said, wale ambao mnapenda TikTok, you know, my pastor, my boss once said that there are very few people who can preach a whole book. Na niliposikia alikuwa anazungumza kuhusu Madam Photo. I think she is the only one ambaye ninajua anazungumza kuhusu kitabu kizima. Na leo ninataka kuwa wa pili, number 2. So I will be talking about the story of Esther. Na ndio tuelewe haya mambo, tuangalie kwa kifupi historia fupi ya Isaiah 60. Ni hapo nyuma Isaiah 59. Hii prophecy ya Isaiah ilifanywa katika kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwa wale ambao waliishi Juda na Yerusalemu. The people who lived in Judah and Jerusalem. They experienced a lot of problems. Walipitia kipindi cha dhambi na uasi, sin and rebellion. Kipindi cha kuabudu sanamu. Kulikuwa kipindi cha idolatry, corrupt leadership, injustice, ukosefu wa haki. Walikuwa pia wanatishiwa tishiwa na mataifa mengine. Kwa hivyo walikuwa katika kipindi cha giza kuu, kipindi cha dhambi, kipindi cha darkness, lack of justice. Walikuwa na matatizo mengi. Na ukishamaliza kusoma Isaiah 59, ukifika 60 verse 1, the very first verse of chapter 60, Isaiah says, "Arise and shine, for your light has come, and the glory of God rises upon you." The word arise inamaanisha nini?
Inuka. That means kuna mahali ulikuwa umeketi ama kuna mahali ulikuwa umelala, alafu unaambiwa amka. Watu wengi sana huniuliza, ulipenda lugha ya Kiswahili aje? Ulianzaje kupenda Kiswahili? Yaani ulisoma vitu vyote ukaona tu usome Kiswahili? Na they were right to ask because when I was in primary school hatukusoma Kiswahili. Wale watu wa umri wetu wangu hawakusoma Kiswahili, hawakufanya mtihani wa Kiswahili. Na nilipoingia form 1 tukaanza kuambiwa tuandike insha. Kila wakati nikiandika insha, mwalimu wangu alikuwa ananiandikia comment, one word. Alikuwa ananiandikia amka. That means kuna mahali nilikuwa nimelala. Sikuwa najua Kiswahili vizuri, lakini mwalimu wangu aliniambia it doesn't matter utatamka namna gani, bora uandike vizuri. Na unapoendelea kuandika vizuri utajua Kiswahili. And that way niliamka kutoka kwenye usingizi wangu na nikaanza kujifunza kidogo kidogo jinsi ya kutamka, na nafikiri isiendelee vibaya sana. Ku arise, to spring from, spring from something. Kuna mahali umekwama, you have to spring from that place. It is a divine command. It is a call for us Christians to spiritual awakening. Ni lazima tuamke kutoka usingizi wetu. Kuna aina nyingi sana za usingizi, and that is a story for another day. We need to arise from our discouragements. Ni mambo gani hayo ambayo yanatushusha moyo? Mambo gani ambayo yanatufanya tuseme huku kuokoka la hasha, sina haja, hili kanisa halisongi, hili kanisa letu shida yake huwa nini? Arise from your discouragement about your church. Ku arise, it is to move from defeat to purpose. Kutoka kwenye kushindwa na kuelekea kwenye kusudi. Kusudi la maisha yako kama Mkristo. And above all, to arise is to respond to God's visitation. May God help us to understand where we are and what we need to do. And all we need to do is to arise. What about the word shine? Walimu tunapenda ku define vitu before you get into the lesson, so that whenever I mention that word, utaelewa ninamaanisha nini. To emit light, to reflect, to be bright, excel, stand out, distinguish yourself. Ukisha arise, Isaiah anasema ushine, uingie kwenye ulimwengu wa mushaino. Kama vile huwa tuna shine wakati wa harusi, si mnajua? Kila mtu akikuona anajua umekuja harusi. Anajua ya kwamba umekuja kufurahia. There is a way we dress when kuna sherehe. Huo ni mfano mzuri sana wa kupiga mshaino. It is a spiritual awakening. It acts as a mirror, a vessel for God's love and light. When people see you, when people see me, do they see the love of God? Do they see the light of God? When they see us as Nakuru Christian Center, what do they see? What kind of a person do they see? Shine. Thank you, Mama, for shining this morning. You were called to arise. You heard the Lord. Na ukashine. Mungu akubariki sana. Amen. Your life will become a testimony to others. Your character, your words, actions must reveal God's presence. So that when we see you, tutasema kweli huyu anaangaza. Inuka, angaza.
Even in a corrupt environment. It is possible. It is possible for us to shine. Mahali ambapo unafanya kazi, wakati ambapo mambo yanaenda east, west, yanaenda haywire, how do you behave? Ama hata wewe unawajoin. That is an opportunity for you to shine, and to shine for the Lord, not for yourself. Your light has come and the glory of God rises upon you. Inamaanisha nini? That your season has changed. This is a declaration. It is not just a suggestion. Ili si wazo tu, ni tangazo kwamba majira yamebadilika, na ndio maana nimekuambia useme that it is time. Wakati ni sasa, because the glory of the Lord, ambayo inamaanisha favor, inamaanisha the presence of God, inamaanisha God's power. Hayo mambo yote yako juu yako. Mungu amekupatia. Hata kama darkness bado ipo, because it will always be there, it will exist around us. But one thing we need to remember is that your personal light has already arrived. It is here with you. Kwa hivyo, wapendwa, tusingojee ati mambo yawe perfect ndio sasa tuanze kufanyia Mungu kazi. La hasha. Mungu anasema kwamba your time is now. Walk in what he has already released over you. So I want to conclude that introduction by saying that Isaiah 60 is a call to rise. Rise to position yourself and shine. That is, live visibly. Unapoishi tukuone, tusikuone vile unajua kutusi watu wengine. Tusione vile unajua kupeleka watu mbio. But let us see the light of Christ. Let us see the love of God in your life. Let us see the compassion of Christ in your life. The way you deal with other people. Unawashughulikia namna gani? Unaonyesha upendo? Unaonyesha furaha? There are people who are naturally happy, and smiling is not a big issue to them. And one of them is Janice. Sing'ang'ani sana kusmile, it just comes. And I pray that you utafute kakitu kakubariki watu. Sometimes when you smile at someone, you may never know what you change in the life of that person. Ka smile tu, ako ni kamshaino kazuri. And then believe that your time has come to receive God's favor. Let us look at the story of Esther. I am not sure, this one, Mrs. Photo, my mentor, my teacher, my Bible study chaplain, will tell me. I don't know whether Esther ever met Isaiah 60 verse 1. I don't know kama walikutana mahali popote, utanielezea baadaye. But what I know is that Esther lived Isaiah 60 verse 1. He did, she did. Kitabu kizima cha Esther kinazungumza kuhusu wakati ambapo mtu anaamua kuamka ama kuinuka na kutambua nafasi yake. What are the things that happen wakati ambapo you realize that it is your time to arise? And especially when you realize that it is your time to arise and you arise. Kwa sababu kuna ku-arise, kuna tofauti kati ya kuinuka na pia kukaa pale juu. Mfano mzuri ni mfano wa timu ambayo inaitwa Arsenal. Yes, kuna kuwa juu ya meza na kukaa juu ya meza mpaka safari ifanye nini? Imalizike. So there is arising and staying hapo juu mpaka umalize safari.
So when we all get to that point, we need to act accordingly. Friends, I wish to remind us again that it is time, it is your time, it is my time. But time to do what? Number one, time to be positioned. Time to be positioned. You know, Esther hakuwa anajulikana sana. Actually alikuwa orphan, alikuwa yatima ambaye alikuwa analelewa na kazini yake Mordekai. Lakini wakati ambapo light yake ilikuja, haikuwa ni wakati ambao ulikuwa perfect. Na light haikujagi mahali ambapo ni perfect. It just shows up. So how did it show up for Esther? Leo nimesikia tukiambiwa ya kwamba kama mume wako yuko hapa, please nenda umsalimie mke wako na umwish happy Mother's Day. That was an opportunity ambayo waume wetu walipewa to take their positions, and they did. Hebu tuwapigie makofi wale walifanya hivyo. The king wakati wa Esther ana jina ngumu sana, niruhusu nimuite mfalme, kwa sababu nilikuambia matamshi yana issues. Siku moja alitaka kuonyesha ufalme wake urembo wa mke wake Queen Vashti. And so akatumana na akasema, hebu njoo hawa watu wajue jinsi ulivyo mrembo. And the queen refused. She refused to go. We are not told, we are not given the reasons why she refused. Hatujaambiwa katika Biblia alikataa kwa nini. Na alipokataa, what happened? When she declined the call, she lost her crown. And that way, a chance arose for Esther. Esther hakupoteza hiyo chance. Alipopata nafasi, aliichukua vizuri na akajiposition. It doesn't matter who you are. Esther was an orphan. She was not known. She did not campaign. Hatukusikia akicampaign wakisema ya kwamba ni fire ama si fire. But she found herself in the palace. She was not having a godfather. Hakuwa amezaliwa katika ufalme. Hakuwa na tall relative. Hakuwa na connection. That is what our young people say. In this country, you can only survive when you have a connection. There was no connection for Esther, but she was placed in the palace. And we are told that the king loved her. Friends, you don't choose the time. You don't have to. The time will choose you. If only you take your rightful position. Are we together? Are we together? Kama tuko pamoja sema amen kubwa. Hallelujah. God positioned Esther. Are you ready to be positioned? Are you positioned? Let me ask. Do you know your position? Wherever you are, you have been positioned. You have a position. Uko positioned N.C.C. Wewe ni mshirika wa hili kanisa. Ama wewe ni unafanya huduma fulani katika kanisa hili. Are you complaining about that position that God has given you? Are you complaining? You are a family man. You have a family. Do you realize that that is your position for now? Ama kazi yako ni kulalamika. A husband, you have a wife. Do you complain about that wife? This wife that you gave me. Is that the narrative?
And us wives, how do we regard our position as wives? Tunapowatazama waume wetu, when we talk to our friends out there, sana sana kwa salon, mume wangu ni saitan, mume wangu ni hivi na vile. That is our position. And above all, that is your palace. You are already in the palace. You are positioned in that palace. Accept your position the way Esther did. Alikubali kwamba hapa nipo kwa wakati kama huu kwa sababu. So you are where you are kwa sababu. Nasikia siku hizi watu wakisema ni mimi kwa sababu. Ni kweli. It is you kwa sababu. Ni wewe mwalimu wa hao wanafunzi kwa sababu. Don't complain about them. You already have a position. Use it wisely for the glory of God. When we look at Esther 3:4, Esther chapters 3 to 4, I said I'm preaching about the whole book. We learn that you must arise because huwezi shine ukiwa umekaa chini. So number 2, after being positioned, you need to be provoked. Something has to provoke you. Huwezi shine ukiwa umekaa chini. Something has to provoke you. When you look at your church, what provokes you to arise? The Esthers, you didn't know that this is what I would speak about today. But I remember you told me that tumeamua kama kundi letu la Esthers tuombee the empty seats. Thank you for arising. And now you are shining. May the Lord help us to shine for him. Esther 3 verse 13 inasema, I will just paraphrase, a decree was passed ya kumaliza Wayahudi na ikawekwa sahihi na Haman na akapelekea mfalme na ikapitishwa, barua zikaandikwa, genocide ikapangwa kwa Wayahudi. But somehow Mordecai, Esther's cousin, got to know about it. What did he do? I believe he arose and decided to shine. He went into mourning, na the Jewish nation ikakuwa shaken. Wewe hebu fikiria kwamba mnatangaziwa, mnaishi mahali mnatangaziwa kwamba kizazi chenu, kabila lenu lote linamalizwa. And you just sit there and wait for those people to come and finish you. Mordecai hakufanya hivyo. He decided to pray. Kuingia katika kipindi cha kuomboleza. Biblia inatuambia alivalia magunia, mavazi yasiyofaa. At the same time, the cousin ambaye alisaidia kwa kumlea, ambaye alijipata kwenye palace, she was seated there very comfortably until when pain showed up. So pain provoked. Hapa kile ambacho tunapaswa kukumbuka ni kwamba arise is not just a suggestion for when you feel ready. It is a command when it is necessary. It was very necessary for these people to arise this time, because silence is no longer going to be humility. When you see things getting out of hand where you are, even in our country, and you are quiet, my friends, that is not humility anymore. God regards it as disobedience. And so I want to ask a question at this junction. What kind of breaking point is actually your wake-up call? What do you want to see? Ndio uamke. How do you want to feel?
Ndio utoke kwenye usingizi wako. Watu wanaamkaga asubuhi after giza. What kind of darkness are you in? Number 3, tunaamka ndio tufanye nini? Tukue something that I called pivotal. Nilisoma physics kidogo, kidogo sana. Na kuna topic ilikuwa inaitwa ya levers. Wale ambao wamesoma physics nyingi watanisaidia baadaye. Kwa sasa nataka nionekane pia nilisoma physics. Kuna hizo vitu tulikuwa tunasoma zinaitwa levers. Huku kuna load. Hapo katikati kulikuwa na pivot ama fulcrum. Na kuna mahali palikuwaga na effort. What I know is that hizi mbili haziwezi kufanya kazi bila kile kiungo cha katikati. It is very important for balance. Be pivotal. Esther 5, chapter 5 to 7. Step into the moment that you, it is only you who can feel. Kuna moments zingine ambazo ni lazima ni wewe tu utajaza. Zipo. I'm glad that this morning I heard from our sister Kamau that mtoto wake alipoleta shida alikuwa amemwambia atamtandika, lakini akaona amekuwa mkubwa hawezi mtandika. So she arose to speak. That is the only thing that she could do that time. Did it bear fruit? Yes, it did. Amesema mtoto aliahidi kwamba atakuwa mzuri. So, step into that moment that only you can feel. I don't know kama ni baba wangepelekana aje na huyo msichana. But mama was there at the right moment and she took the pivotal role. Umewahi sikia watu wakisema so and so is very pivotal in this church to an extent that hatuwezi tukamuondoa because the pivot ndio inashikilia, ni nguzo. Sasa wewe unaambiwa uarise so that you become nguzo muhimu. Katika familia yako uwe nguzo. Katika kanisa lako uwe nguzo. Tunaweza kukutegemea katika ukuaji wa kanisa hili. Tunaweza kukutegemea for the smooth running of your family. Je, tunaweza kukutegemea for the good running of your country, your workplace? Umepewa opportunity to serve. Hiyo moment unaifeel namna gani? Esther chapter 5 verse 2. Wakati ambapo provocation imepita, pain imejaa, Esther decided to make a step. And she decided to go to the king. The tradition was, kama mfalme hajakuita, do not dare. Kama hujaitwa State House, usiende. Ngojea uitwe. Na ukiitwa, uende ama usiende, uamuzi ni wako. But this time, she decided, hata kama sijaitwa, nitaenda. And I see her walking to the palace. Katika fasihi ya Kiswahili, what you are seeing in your mind, because ninajua unaona Esther akienda. Si tunamuona? Hiyo inaitwa taswira. Picha ya kimawazo. You can see it. Akienda akitetemeka, akihofu, kwa sababu hakuwa ameitwa. Na alipofika pale, alipata kibali. Because she recognized that this was the only role that only her could play. Ni yeye peke yake angefanya hivyo kuokoa Wayahudi. So when she went there, We say that she took a risk. It is important to take risks. In this life, ni muhimu sana. Vijana wanasema kujituma ni muhimu sana. Kujituma pamoja na hatari zake. And when she got there, she obtained favor from the king. Biblia inatuambia ya kwamba mfalme alimnyoshea kile kifimbo chake cha dhahabu. Dhahabu is precious. And immediately favor ikakutana na risk. Wakati ambapo favor inakutana na risk, things never remain the same. Na hapo ndipo aliomba ruhusa ya kuandaa sherehe. Akaambia mfalme, ninaomba unipe nafasi ya kupiga sherehe na utamkaribisha yule bwana ambaye anaitwa Haman katika sherehe hii. Na katika sherehe hiyo ambayo ilikuwa ya pili, Esther exposed Haman's plans to annihilate the Jews. What can we learn from this? It was just a voice from one woman. Mwanamke mmoja, a woman of valor. And things changed. Everything changed. Vijana wanasema kuna mtu ambaye aligeuziwa hapo. Haman akageuziwa. Na tutaona vile ambavyo aligeuziwa. So my friends, my brothers and sisters, Esther's shine haikuwa kama torch ile inafanya hivi alafu ukizima inazimika. It was a decision. Alifanya uamuzi ambao alirisk mpaka maisha yake. We hear her saying, I am going to the king. If I perish, I perish. A risk that was worth taking. Now, when we come back to our church, sometimes we want someone else to go first. Who do you want to go first? Unataka nani atangulie? What reasons do you have to fail this test? Wewe unataka mtu aende, lakini si wewe. Don't you know, don't you realize that when you move, heaven moves with you? When Esther made that first step, heaven started moving with her. Alipoenda kwa mfalme akiwa hajaitwa, something that was an abomination, something that was not allowed katika state house ya siku hizo, heaven decided to move with her. And that is why she obtained favor. The scepter, ama hicho kifimbo cha dhahabu, hakinyoshewi kila mtu. Hakinyoshewawi kila mtu. Kinanyoshewa only those who show up. Are you ready to show up for the glory of God? The risk that you are ignoring today, the risk that you are avoiding to take today, inaweza kuwa ndicho chanzo cha mshaino yako. Na wewe unakiangalia, unapuuza. Na mimi ninaangalia, ninapuuza. I don't know how many times I have seen vioo zimevunjika katika madirisha yetu. I have refused to shine. May God help me. We have seen things zikienda mrama and we are just there. We don't want to take a risk. God is speaking to us today to do something. And number three, we arise to become prophetic. What we are doing now is not for now. It is also for the future generations.
Chapters 8 to 10, verses Isaiah 61. The glory of the Lord rises. How does it? A new decree is written. After Esther ameenda kuona mfalme, amemwelezea ya kwamba huyu Haman anataka kutuangamiza. And the king is there and asks, unataka kuangamiza hadi mke wangu? After that, decree mpya inapitishwa na sasa Wayahudi wako na power. Wamepata nini? Wamepata nini? Hawawezi kuishi bila. Hallelujah. They can now defend themselves. And the law is reversed. Yaani yule adui ambaye alitaka kukuangamiza, the same adui anatumika kukubariki. At one time the king remembered, wakati ambapo kulikuwa na njama ya kumuua mfalme, Mordekai akaipata na akamwokoa mfalme. The king remembered, alifungua the chronicles, akauliza, yule mtu ambaye alinisaidia nisiuliwe, alifanyiwagwa nini? Nakumbuka that time Haman alikuwa ametengeneza gallows za kuangamiza nani? Mordekai. Haman akaeleza anatakiwa avishwe nguo za mfalme, afanyiwe, afanyiwe. Go and do that to Mordecai. Hizo ni part of the new decrees. Wayahudi wakapata power. Mungu akawasaidia. And chapter 9 tunaona ya kwamba kuna sherehe, holiday, na ikapewa jina ikaitwa Purim that was established. That was a feast of remembrance, prophetic. Muwe munakumbuka haya mambo ya kwamba katika kipindi fulani cha historia ya Wayahudi kulikuwa na mtu ambaye alitaka kuangamiza Wayahudi, lakini haikuwezekana. His efforts were thwarted. Hallelujah. Hallelujah. In our lives today, those moments are there. Those people who want to finish you. Zamani tulikuwa tunasema money has been poured to finish me. Those moments are there. But God, Mungu wetu ambaye anatupenda, ambaye ametupatia kibali, atatuepusha na watu hao. Atawatumia the same people. He will use them to bless us. He will use them to bless you. Because tukienda kumalizia kitabu cha Esther, Mordecai was second in command. Esther is still in the palace. Na Wayahudi wako na power. My friends, today, when you arise in your time, you don't just get a breakthrough, but you give birth to a legacy. And not a Subaru legacy. You birth a legacy. Esther's obedience ilileta legacy katika maisha yake. Kwa sababu gani? Alibadilisha a death sentence. Na badala ya kuwa na kipindi cha vilio na mazishi, kulikuwa na holiday. And that is my prayer for all of us, that whenever the devil plans to destroy us, instead of tuwe na kipindi cha kuomboleza, we will have a holiday. That is only possible if you and I decide to arise and shine and to realize that utukufu wa Bwana uko juu yetu. Sometimes we don't. You take yourself for granted. By the way, Do you know who you are? Katika hizi stori zote za kitabu cha Esther, we have three important personalities ambao sitataka usahau. Tuko na Haman, tuko na Mordekai, tuko na Esther. Kati ya hao watatu, wewe ni nani? The glory rises upon you so that others can see God through your story. When we look at you, do we see God? Kuna watu wengi sana hapa wako na ushuhuda. Na kuna watu wengi ambao ninajua na nikiwaangalia, I truly see God. May that remain even for other generations to come. Because whatever you have gone through, when you share with the other generations, they will be encouraged. This is your time. I repeat, this is your time. And I want us to know that this our time is not only about our survival. It is about others celebrating because you arose. Uliposimama, what difference did you make? When others celebrate because of that difference that you made, that is a legacy. I have a question. When you look around yourself, you look around your circles, how many people have a testimony? Because one time you decided that it was your time. Someone had a need. You saw it. You decided to show compassion. How many people will give that testimony? Kuna wakati ambapo watu wakifa, I'm sorry to say this. Kuna watu ambao wanaumia sana kwa sababu ya kifo cha fulani. But at times people celebrate when some people die. When I die, who will celebrate? Because nimewaondokea. When I am no longer there, what will people say about me? Kuna rafiki yangu alikuwa akiniambia zamani, twende nikununulie chai town, nitengeneze ushuhuda. Nitengeneze kitu ya watu kusema, kitu yenye wewe utasema ukikuja kwa mazishi yangu. And we used to laugh it off. At one time, I came to understand that it is important to leave a legacy and a good one. Now, tumesema na tumekubaliana that it is our time. Do you believe that it is your time? If you believe, say amen. Hallelujah. It is not going to be easy. There are challenges. Challenge number one is sin. The darkness that Isaiah was asking the people of Israel, the Jews who lived in Judah and Jerusalem, waondoke kutoka kwayo ni dhambi. So what are our darknesses? Ya kwanza nimesema ni dhambi. In Sunday school, you were told that I am a Sunday school teacher. We say that sin is anything that you do with your hands. You do. Anything that you say, anything that you hear that does not please God. Are there things that you do ambazo zinakuingiza kwa giza? Are there things that you say? Alafu tunauliza watoto watupatie mifano. What are those things that you do?
Ambazo hazimpendezi Mungu. They will tell us kupigana, hiyo ni vitu unafanya kwa mkono. Simple things. Hata kwetu sisi hapa. Simple things that we say. Simple things that we take for granted. That which hazimpendezi Mungu. Ile tu kupuuza, very simple things that you ignore. It is time for prayers in church, sipatikani, and so on. Let me not go there. Number two, challenge number two, fear of man. Woga inakuwaga mingi wakati ambapo unataka kuinuka. Ma'am, if you feared man this morning, ungetuletea, hatungesikia ule wimbo ambao tumesikia leo. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani. Hatungesikia leo. And what do we fear? Tunaogopaga nini? Number one, rejection. We fear to be rejected by our family members. Huyu naye aliingia dini ingine, anahubiri kwa streets. Huyu sitaki kutambulishwa na yeye. Criticism. Ni mambo gani haya anafanya? Loss of status. Sometimes you have to accept to lose some status so that you shine for God. Because there are places that God will ask you to go ambazo si zako. Unaenda unaambiwa keti hapa chini kwa floor. Unajiangalia kwanza unashindwa. Yeah, people fear such things. We also fear the financial consequences. My pastor once said, the love of money is the root of all evil. Na ile ilinipendeza zaidi alisema, the love of money will seduce you to hell. Do you remember saying that, Pastor? Yes, we fear such things. Pesa zangu, my money, my sweat. Someone I know aliniambia hawezi kutoa sadaka kanisani. Hawezi kwanza kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi tunalipa, hatutoi, si ndio? Alisema hawezi lipa. Kisa na maana, aliniambia siwezi kutolea mwanamume pesa zangu. It is my money. Number 4, another challenge, lack of identity and confidence in God. Kwa maneno mengine nitasema it's lack of knowing who you are. Number 1, you are fearfully and wonderfully made. Unapoenenda kusimama, kuinuka na kuangaza kwa sababu ya Kristo, do not limit yourself. Number 6, there are so many distractions in this life. So many busyness, busyness, B-U-S-Y, ness. We are very busy. Very busy doing what? Distractions, the social media. Even as we speak, I know some of us may be very busy hapa kanisani kuangalia what is happening. Nini na trend na tuko church. Distractions. Vitu vidogo vidogo vinakudistract from the love of God, from the work of God. Unabaki kwa giza. Giza number 7, lack of discernment of your timing. Yaani unakosa kujua wakati ni sasa. Mungu amethibitisha waziwazi wakati ni sasa. You don't have any more excuses. Moses had excuses. At one time he said he could not speak. Na akapewa mtu wa kuzungumza kwa niaba yake. Gideon was hiding. Hakujua, alikuwa anajua wakati umefika. He didn't have any more excuses. Even Mary, the mother of God, One time she said, "I am a virgin." But she was told, "The Holy Spirit will come upon you." So when you realize that time imefika na huichukui, umekosa nini? Lack of discernment of the timing. Isolation. Unakuwa isolated. Wewe unakaaga peke yako. Mambo yako unafanya peke yako. Some of us here, mtu akiulizwa kukuhusu hakujui. Na wakati ukifika ambapo unatuhitaji, tunaanza kutafuta, na huyu anakuaga nani? When there is a crisis, you need people. When there was a crisis, Esther needed someone to guide her. And Mordecai was there for her. Anamwelekeza, anamwambia utafanya hivi na hivi, utafanya hivi na hivi. Mpaka ile provocation ni yeye alimwambia, ukiamua kunyamaza, wewe nyamaza, but the salvation of the Jews will come from somewhere else. Na wakati ambapo hawa watu watakombolewa, you and your father's house, mjiulize mtakuwa wapi? I am heading somewhere. Number 9, unwillingness to sacrifice. Are we ready to sacrifice for the sake of Christ? And as we think of sacrificing, let us remember that we can never over sacrifice. And we can never outdo the sacrifice of Jesus. Esther was attempting to do that. She said, "I am ready to go. If I perish, I perish." She was ready even to die. Are we ready to leave whatever is holding us? Tuko tayari kuachilia mambo ambayo yanatufanya tusiangaze kwa sababu ya Kristo. Spiritual weakness, hiyo ni giza kubwa sana, giza totoro. You can't pray, you can't fast. Huwezi kuja kwa gathering ya Wakristo mtiane joto, mtiane nguvu, utakuwa spiritually weak. Na haya mambo ya kuinuka si yako. And the last one, shaka, kuona shaka, kukosa kujua ukuu wa Mungu that works in you. And so, my brothers, my sisters, my friends who are here this morning, I want us to understand that this day, God is ready to work. He is ready to act with or without you, according to Esther 4:13 and 14. The Bible says that if we don't praise him, he will raise stones to do that. All what God asks from us is praise and worship. Ni kufanya kazi yake, kufanya huduma kanisani na kwingineko, kuleta watu kanisani. There is a chorus that we sing. Tunafanya kazi ya Mungu kuleta watu kanisani. Leta mmoja, leta mbili, leta tatu, wafike saba kanisani hapa. When God will be raising those stones, kindly ask yourself, utakuwa wapi? I think Esther's formula can work for all of us. And the formula is position plus provocation plus risk equals legacy. Isaiah's call is real for all of us today because we need to arise, and to arise is to recognize that it is your time. It is my time. Shine. It means move in your time and be visible. Usiende tu hau, be visible. Na sio ile kukua visible ya kujionyesha ati ndio tujue unakuaga, Tujue wewe ndiye kusema, for the glory of God. When we say that your light has come, you are already equipped, like Esther was. We are equipped in this church. Tuko na viongozi. Tunahubiriwa kila Sunday. Tunapewa equipment. Na tuko na zingine kwenye Biblia. The full armor of God is ours. It is at our disposal. So, because we are already equipped, tunafaa kujua na kuchukua wakati huu na kuupossess na kuufanyisha kazi. Friends, it is not just a time. It is not their time. It is your time. It is my time. So, arise. All you need to do is to arise because you have everything that it takes. I wish to stop there and pray that the Lord helps all of us as we stand and respond to what God has told us today. Wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu. Unatupenda jinsi tulivyo. Tusaidie Mfalme asubuhi ya leo kujitambua ya kwamba sisi ni akina nani, kutambua ya kwamba Bwana umetupatia silaha zote za kufanya kazi yako.